Madarasa mengi sana ambavyo tumetarajia kuanzia 2020. Piga makofi sana. Tumejenga vituo vya afya vipya vitano kuanzia mwaka 2020 mpaka leo. Jenga hospitali ya wilaya kule Sanangula kata ya Tanga. Maki ya Mji Mwema sio ya wilaya, hii ni kituo cha afya. 4, tumejenga hospitali kubwa ya rufaa ya mkoa. Tunajenga chuo kikuu kipya kata ya Tanga mtaa wa Pambazuko, ambapo kitakuwa kina uwezo wa kuchukua wanafunzi 12,000. Tunaenda kujenga barabara za lami kilomita 13 ya Misufini, kata ya Mfaranyaki na kata ya Majengo. Jenga barabara ya mchepuko yani bypass kutoka na Manditi mpaka kule Mletele Songea kilomita 14, kukiwepo na roundabout 3. Tunaenda kujenga masoko mawili ya kisasa pale Manzese. Masoko yenye hadhi ya jiji tunajenga pale Manzese. Ndio maana tumehamisha kila mtu. Mwezi huu Disemba zabuni inatangazwa na mkandarasi akipatikana tunaingia kazini. Biashara yetu ya ndege imekubali vizuri mno, ndege saizi zimejaa. Ukitaka ukata siku moja ndege upati, ukata angalau siku 4 kabla ili uweze kupata ndege ya kuja Songea. Daraja la Mji Mwema lilibomoka, alikuwa kwenye bajeti. Ndani ya mwezi mmoja tuliweza kulijenga upya kwa zaidi ya shilingi milioni 300. Piga makofi. Tumeshusha bei ya mbolea na tumepandisha bei ya mahindi. Piga makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Tumeweza kukusanya fedha ya kuza kuwapa vikundi mbalimbali shilingi bilioni 1 kwa mwaka. Na ninavyoongea hivi sasa shilingi milioni 250 ziko halmashauri na zinasubiri nani wa kwenda. Tumeweza kugawa shilingi milioni 20 kwa kila kata. Hivi Lisaboni mtakuwa mnapata milioni 20 kwa kila kata, milioni 420 kwa kila mwaka, ambazo zinatokana na kodi zenu na tozo zenu. Tuombe muendelee kulipa kodi, kulipa tozo ili fedha hii iweze kuongezeka. Tunataka Songea iwe jiji ndani ya miaka 5 ijayo.
Mheshimiwa Mbunge, tunakushukuru pia kwa sababu kwenye kata yetu ya Ruiko tuna shule za msingi takriban 4 zinazalisha watoto wanaomaliza darasa la 7 wanaofika karibu 1000 na kitu. Hawa watoto wote wamekuwa wanategemea kwenda kusoma shule ya sekondari kule Luwawasi. Kata ya Ruiko tunakwenda kutekeleza mpango wa ujenzi wa sekondari yetu ya kata, na tayari kwenye bajeti ya 2022 2023 halmashauri ya manispaa imetutengea fedha kiasi cha shilingi milioni 500 ili tuweze kupata sekondari ya kata.
Na changamoto mbalimbali katika kata ya Ruiko. Wananchi wako tunapitia wakati mgumu sana, hasa kipindi hiki cha masika. Kuna vivuko mbalimbali havipitiki mvua ikinyesha. Kuna kivuko cha TFC kwenda London, kuna kivuko cha Voda kutoka kwa Unja kuvukia kule mashambani, napo ikinyesha mvua wananchi hawafanyi shughuli zao kule. Na pia kuna kivuko cha kutoka duka la dawa kwenda Mji Mwema, napo hapapitiki. Pia Ruiko shuleni kwenda London. Tusaidiaje?
Swala la vivuko Mheshimiwa Diwani amelifikisha katika vikao vyetu vya madiwani, linafahamika. Labda Mheshimiwa Diwani, katika hili ni maelekezo yangu, watendaji wa kata wamepewa maelekezo mpaka tarehe 10 wao wamewasilisha mahitaji haya TARURA.
Bila jitihada zako tusingepata hizi barabara. Maana yake umeenda kumsukuma rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, amekupa fedha na umetuletea kwenye kata hii ya Lisaboni. Nakushukuru sana na nakupigia magoti, wananchi hawa nao wanakushukuru sana. Bado tuna changamoto kwenye kata yetu ya Lisaboni, na hii ni kata ni kubwa, lakini haina zahanati wala kituo cha afya. Hii ni changamoto tuliyokuwa nayo. Ninakuomba Mheshimiwa Mbunge, sisi kama kata tumeshaanza kwenye bajeti ambayo tunaenda kuiunda, kwenye fedha za kata zile tutatenga milioni 8. Lakini tunakuomba na wewe mheshimiwa, una fedha zako za jimbo, Unaweza ukatutengea fedha ili na sisi tukatatue tatizo hili.
Mheshimiwa Diwani, nakuomba tena kwa unyenyekevu mkubwa, naomba kwenye kipaumbele cha kata ya Lisaboni mtakapojadili, basi namba moja wekeni hiyo zahanati. Wewe unafahamu kwamba tunapopanga bajeti tunaangalia zaidi vipaumbele namba. Kwa hiyo kutokupatikana zahanati sasa itakuwa ni kamati ya wodi C ya kata ya Lisaboni, lakini sio mbunge, sio Chama cha Mapinduzi, sio serikali wala sio halmashauri. Kipaumbele namba moja kiwekwe zahanati. Na mimi kwa niaba ya mheshimiwa mbunge nishafika eneo ambalo mpanga kujenga zahanati. Eneo ni zuri, na mimi tutashirikiana na mheshimiwa diwani ambaye ni shupavu tuhakikishe swala la zahanati kwa kweli ni la msingi.
Pokea kilio hiki cha bibi kama huyu, mimi nimpeleke wapi? Sina uwezo wa pesa, sina uwezo wa kazi, sina, mimi naishi tu peke yangu na huyu bi mkubwa. Ninachotafuta ndio nampa kula huyu bi mkubwa, na nyumba ni mali yake. Na ilivyoanza hiyo nyumba, mimi ninaelewa, mimi ndio mtoto wake wa kwanza. Na marehemu mume wake aliacha document za kusema huyu mama hata baba atakufa, asinyanyaswe na mtu yoyote. Zipo, na hati ya kununulia nyumba ipo, na hati ya kuuzia gofu lake ambaye lilibomoka akanunua hii nyumba zipo. Lakini viongozi wetu hao tunaowachagua ndio wanayetuua. Na kuomba mheshimiwa mbunge, chonde chonde, niko chini ya miguu yako.
Mimi kama mwanasheria mzoefu nitapenda nisikilize pande zote mbili. Nataka nijue huyu mtoto kwa nini anamtoa mama yake kwenye nyumba, sababu ni nini? Baada ya hapo sasa ndipo tutafute njia ya kumsaidia Mama Amina, kwa sababu tayari kuna maamuzi ya mahakama ambayo hayaingiliwi na dola, hayaingiliwi na rais, hayaingiliwi na waziri, hayaingiliwi na mbunge, hayaingiliwi na Chama cha Mapinduzi. Tutakutafutia mama, tukilizika baada ya kusikiza pande zote mbili, tutakutafutia wakili ya kusaidia kukata rufaa. Maana suluhu ya hapo ni kukata rufaa, kwa sababu ni amri ya mahakama, baraza la ardhi la nyumba la wilaya, rufaa yake inakwenda mahakama kuu. Tutakutafutia wakili aweze kukusaidia kukata rufaa kwenda mahakama kuu kupinga yale yaliyoamuliwa huku, endapo tutaridhika kwamba hayana msingi.